TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunazungumza kwamba tupo kwa ajili ya kuweza kukumbusha, lakini pia kukufundisha. Dhamira yetu kubwa kukupa afya njema, dhamira yetu kubwa kukuondoa kwenye dhiki ya afya, kwa sababu miili yetu kila siku tunavyozidi kwenda, tunavyozidi kucha inabadilika, na kuondoa mabadiliko hayo lazima tukumbushane dhidi ya matumizi ya mimea tiba. Na leo hii tumeona kwamba tuje na mmea unaojulikana kwa jina la mzabibu, mmea ambao una sifa kubwa, ambao mmea huo umejaliwa wingi wa virutubisho, na bahati nzuri kwamba hata wenzetu watafiti mbalimbali wa kidunia wameonyesha kwamba ni mmea ambao unafaa kutengenezwa baadhi ya vinywaji, na vinywaji ambavyo vinatengenezwa kupitia zabibu, nadhani kwamba wanafahamika, wanatengeneza mvinyo, lakini pia wanatengeneza baadhi ya vinywaji, juisi na kadhalika. Kutokana na hilo tumeona na sisi tuelezee namna ambavyo mmea ulivyosheheni wingi wa matibabu, kwa sababu mzabibu ni moja ya mimea ambayo hapa kwetu inapatikana kwa wingi, kama vile Dodoma na sehemu nyingine, lakini Dodoma ndio zao kuu ambalo linalimwa kwa wingi, na bahati nzuri kwamba ni zao ambalo lenye tija kiafya, lenye tija kiuchumi. Sasa na sisi tumeona tukuelezee mambo manne ambayo ukitumia juisi ya zabibu, ukitumia zabibu ina nafasi kubwa kuweza kukusaidia dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kutokana na hilo tumeona tukueleze kitu kimoja kwamba zabibu ni moja ya kinywaji ambayo yenye uwezo mkubwa, yani ina uwezo mkubwa wa kuongeza, yani kuongeza ini uwezo wa kuondosha ama kupambana na sumu iliyoko mwilini. Yani ini, wasemaje, zabibu ina uwezo mkubwa wa kuongeza ini uwezo wa kupambana na sumu mwilini. Kutokana na hilo na sisi katuvutia, wacha tukueleze wewe ambaye inawezekana kabisa ni miongoni mwa watu ambao wanapata dhiki ya kiafya. Kama ini ni kiungo kikubwa, ini ni kiungo ambacho kinafanya kazi kubwa kwenye mwili, na sisi tukaona kwamba tukueleze kwamba sio ini peke yake, bali ina nafasi ya ini, lakini vile vile figo, na isitoshe vile vile utumbo mpana. Kwa maana tukizungumzia utumbo maana yake tunazungumzia tumbo. Kwa hiyo tumbo inawezekana kwamba kuna shida mbalimbali ambazo zinazotokana na tumbo, lakini kumbe ukitumia juisi ya zabibu usaidia sana kuondoa ile dhiki ya tumbo. Kama tumbo lina shida la kutokufanya mmeng'enyo vizuri, kama tumbo lina shida la kutokupata choo vizuri, yani una shida ya kutokupata choo vizuri, maana yake kama tumbo halifanyi mmeng'enyo vizuri, kuna uwezekano mkubwa wa kutokupata choo vizuri. Na kama usipopata choo vizuri, kuna uwezekano mkubwa wa figo yako kuelemewa na kiwango kikubwa cha sumu. Ini lako ina nafasi kubwa kuweza kuelemewa na sumu. Kutokana na hilo, ni vyema sasa watu watumie juisi inayotokana na zabibu. Kwa hiyo kama tumbo lako lina shida na kama tumbo ni baba wa magonjwa, tupendelee kutumia juisi ya zabibu mara kwa mara ili kuondoa changamoto hizi zinazotokana na matatizo mbali, yanayotokana na sumu, inayotokana na vyakula, inayotokana na mambo mbalimbali. Kwa sababu tumbo kama lina shida, tumbo kama lina changamoto, basi upo uwezekano mkubwa mwili wako kuingia kwenye matatizo, kwa sababu chakula unachokula inatakiwa ichukue masaa 2 ama saa 4 chakula hicho kiwa kimeshameng'enywa na protini zile zimeshakwenda kwenye damu, na kinyesi ama takataka zile ama makapi yatoke kwa njia ya haja kubwa. Kama unakaa siku 3 ama siku 4 haupati choo, manake una tatizo kwenye tumbo lako. Kama haupati choo vizuri, manake una changamoto kubwa, ambapo upo uwezekano mkubwa wa utumbo wako mpana kuingia kwenye tatizo mbalimbali. Kutokana na hilo, kama tulivyokueleza pale awali, tumia angalau mara 3 kwa wiki juisi inayotokana na zabibu. Lakini tukiachilia mbali upande wa tumbo, tunakuja kwenye upande wa figo. Upande wa figo kawaida yake inapoelemewa kuna protein kwenye upande wa figo, uric acid inabaki kwenye upande wa figo, urea inakuwepo kwenye upande wa figo, urobilin inabaki kwenye upande wa figo. Hivi vitu vyote ni kemikali, havitakiwi vibaki kwenye figo, vinatakiwa figo iweze kuratibu hizo sumu itoke kwa njia ya jasho au kwa njia ya haja ndogo, tunazungumzia labda mkojo, lakini vile vile itoke kwa njia ya kinyesi, tunazungumzia choo kikubwa. Kama figo hiyo haiwezi kuratibu Hizo sumu kutoka, maana yake kwamba figo itaelemewa na hizo changamoto, na hatima yake unaweza ukaingia kwenye shida, na mwisho wa siku utaanza kuona changamoto mbalimbali, mwili kujisikia unachoka, mwili unakuwa unasikia unawashwa, vichomi haviishi kwenye mwili, kujisikia kichwa kinauma, kujisikia hata haja ndogo ukienda kujisaidia ni mkojo ukienda kukojoa unakuwa wa njano sana, na hatima yake kuingia kwenye mwili kuvimba ama miguu kuvimba ni shida ambayo inawezekana kabisa ikaingia kama hutoangalia. Kutokana na hilo, ukitumia hii juisi inayotokana na zabibu kuna uwezekano mkubwa, yani kuna nafasi kubwa kwenda kuondoa hizo zote ambazo tumezungumza zinabaki kwenye upande wa figo. Lakini vile vile tumezungumza kwenye upande wa ini, ini nalo linatakiwa liwe salama, haihitajiki ibaki na changamoto zozote. Kwa hiyo ukitumia juisi ya zabibu inaenda kuliondolea shida ama kuondoa ziki kwenye upande wa ini, lakini vile vile inaenda kuipa nguvu ini ili kuweza kuondoa changamoto zote zilizopo kwenye mwili. Lakini haijakuachia hapo, juisi ya zabibu ina nafasi kubwa kwenda kuifanya damu iwe nyepesi, na damu inakuwa ni kuifanya damu kuzuia kutokuganda kwenye mishipa ya damu, kwa sababu damu inapokuwa nyepesi ina nafasi nzuri kuflow kwenda kwenye mwili. Kwa hiyo damu kama inakuwa mzito, kuna nafasi kubwa kuweza kuganda kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kitendo hiki kinaweza kukupelekea kuingia kwenye stroke. Sasa ni unapotumia juisi ya zabibu inaweza ikakusaidia kuzuia kuingia kwenye tatizo la stroke. Kwa hiyo nadhani kabisa kwamba namna gani zabibu ilivyokuwa na nafasi kubwa, japokuwa kwamba watu wengi wanaitumia zabibu kama kuongeza damu, kwa sababu zabibu ni moja ya kiungo kizuri kuongezea damu kwenye wagonjwa ama wale ambao wenye changamoto za kiafya. Lakini vile vile hata wale wenye tatizo la bawasiri, tunazungumzia hemorrhoid. Maanake usipopata choo vizuri unaingia kwenye hemorrhoid, kwenye tatizo la mgoro. Kwa hiyo kumbe juisi ya zabibu ina nafasi kubwa kwenda kuondoa changamoto za mgoro ama changamoto za hemorrhoid ama changamoto ya bawasiri. Haya yote ni majina mamoja, lakini tatizo ni moja, kwamba kutokwa na kinyama ama kutokwa na damu kwenye njia ya haja kubwa. Hiyo yote inaweza ikaondoka pale tu utakapofuata utumiaji wa juisi ya zabibu mara kwa mara. Lakini sio lazima utumie juisi ya zabibu, unaweza ukatumia zabibu yenyewe mara kwa mara. Hakikisha kwa wiki unatumia mara mbili au mara tatu, itakupa msaada mkubwa sana, kwa sababu ina wingi wa virutubisho, ina wingi wa protini za hali ya juu. Kwa hiyo nakusihi wewe ambaye inawezekana kabisa unaichukulia poa zabibu na kusii kwamba endelea kutumia mara kwa mara, usichukulie poa. Ni moja ya nutrition, ni moja ya virutubisho vyenye nafasi kubwa kuweza kukulinda wewe dhidi ya changamoto mbalimbali za kiafya, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na wale wakazi wa Dodoma waendelee kulima zabibu ili mradi waendelee kuwapa afya njema wa Tanzania, waendelee kuwapa afya njema watu wote duniani kwa ujumla, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini nikusihi tu kama una changamoto zozote ambazo unaona kwamba kwenye mwili wako zinakupa wasiwasi ama zinakukatisha tamaa, na kusi nipigie simu 0745 900 600, nipigie nieleze ama niulize, tutaondoa changamoto hizo, kwa sababu bahati nzuri kwamba Mandai Herbal Product ni kituo cha tiba lishe na virutubisho, kina nafasi kubwa kuweza kuondoa tatizo lako lolote ambalo unaona kabisa imekuwa ni changamoto kwako, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama unahitaji kupata vipindi vyetu zaidi, usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vipindi vingi. Ili uweze kusubscribe, hapo kwenye upande wako wa kulia kuna nafasi, kuna kialama chekundu kimeandikwa subscribe, kibonyeze hiko. Itakuja alama ya kengele, nayo kibonyeze hiyo alama ya kengele. Hiyo itakupa fursa wewe vipindi vingi kuvipata ambavyo tunavyovileta kwenye kiganja chako ama kwenye kompyuta yako. Dakika utakuwa umenielewa. Lakini kupata mafundisho yetu mengine unaweza ukaingia kwenye Instagram andika Mtaalamu Mandai, ama ingia kwenye Facebook andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengi na hakika utanufaika zaidi. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai, napatikana pale Mandai Herbal Product. Ni kituo cha tiba ambacho kinajihusisha na mimea, na hakika wewe miongoni mwa watu ambaye una changamoto mbalimbali za kiafya, tuwasiliane, njoo tutakusaidia. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.